Fakathurat alhawadith alkauniya, mwanzo matukio ambayo Allah kayapangilia ya kiulimwengu. Mwisho mwisho huu tunakwenda kwenye kiyama, kisimamo cha Allah. Matukio tunayokumbana nayo minazalazil, kwanza angalia matetemeko ya ardhi yenye ikumba ardhi hii, mangapi yanatokea. Walfaidhanati, mafuriko makubwa ambayo yanayotokea. Watufan, upepo. Walaubia, maradhi ya mlipuko. Haya yote yanatembea kila siku, linatoka hili na kuja hili, linatoka hili na kuja hili. Wa kathratu lfitan fi awsati lmuslimin, na fitna katika umma wa Kiislamu, min alhasad walhiqdi walshahna walbaghdha. Na katika miji yetu, katika nyoo zetu, katika misikiti yetu, katika mujtamaa wetu, inatukuta kwamba watu fitna ambayo tuliokuwa nayo ni kubwa ndani ya vifua vyetu, inayotokana na husda iliyokuwa mbaya, ugomvi wa Waislamu kwa Waislamu, chuki baina yao, vifundo vyao. Haya yote ndugu zangu, usidhani yanajiri katika mgongo wa ardhi kana kwamba ni bahati mbaya miongoni mwetu. Kalla wa rabbul Kaaba, lianna Allah azza wa jalla yaqul qul huwa qadirun, sema ewe Muhammad kuambia hawa waliolala kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu. Ala an yab'atha alaykum adhaba min fawqikum, Allah anaweza akawaletea adhabu inayotoka juu yao, au min tahti arjulikum, au inayokuja kutoka chini ya miguu yao. Ikiwa haikutoka mbinguni wala haikutoka chini ya miguu yao katika ardhi yao, au yalbisakum shia, au Allah anaweza akawaletea mtihani wakafarikiana wao kwa wao, wakawa ni makundi kwa makundi. Wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, na Allah anaingiza baina yao vifundo, chuki. Ni kwa sababu gani? Watu wao warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni hali ambayo ndugu zangu katika imani, mtihani mkubwa Allah akatuletea ili mimi na wewe tuweze kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.